Narudi, narudi Yesu, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana, narudi. Hebu tuanze mstari wa pili. Bwana abarikie neno lake. Amen. But to you who fear the name, my name, the Sun of the Righteousness shall arise with healing in his wings, and you shall go out and grow fat like a stall fat calf. Amen. Finding the will of your Father, kutafuta moyo wa Baba, baraka za Baba, mapenzi ya Baba. Mungu ndiye baba yetu. Amen. Anasema wakati wewe utalitii neno la Bwana na wakati wewe utamsikiliza sauti ya Bwana, atakufanya you will grow fat, utanenepa. Amen. Unajua kunenepa sio sasa lazima ukule tukuone kwa mwili. Hapana. Kitambo nilikuwa nafikiria nikinona sana ndio nitakuwa na pesa. Kitambo hata ningeliona mtu amekuwa mnene, nilikuwa nafikiria huyu mtu ni tajiri sana. Lakini sio hivyo vile maandiko yanasema. Yaani inaposema you will grow fat, yamaanisha mambo yako yatakuwa mazuri na yatanenepa. Haleluya! Utajenga nyumba, utaishi, utashika pesa, mambo yako yatanenepa. You will grow fat. Bwana atasababisha kwamba vitu fulani vyako vitakuwa havipungui, vitakuwa vya kuenda na kuongezeka. Maongezo yako ndiyo kugrow fat. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unasoma, unaendelea kusoma. Ulikuwa kazi, unapandishwa cheo. Ulikuwa unafanya biashara hii, Mungu anakuletea hii. Ulikuwa umenunua shamba, unaongeza nyingine. That is how to grow fat. Hallelujah. And the Lord is saying, in those days where the wickedness, tunaishi siku ambazo zimejawa uovu, siku ambayo watu hawataki mambo ya Mungu, watu hawataki kusikia mambo mazuri. Kila wakati vitandani mwao wao huotea wengine maovu peke yao. Tuko katika nchi ambayo watoto saizi imekuwa shida hata kuwaambia mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watoto wetu wanapokuja kanisani hivi, wacha nikwambie ni kushukuru Mungu kwa sababu unapata jamii zingine watoto wao hawaendi kanisani, na si kupenda, ni kwa sababu tunaishi nyakati za uovu. Hizi ni nyakati za hatari katika Timotheo kwamba kutatokea siku za hatari, siku za uovu, na watu wengi hawatakataa mambo ya Mungu. Watu wengi watakuwa katika magomvi na kupigana. Haki heri wewe ambayo umekuja kumcha Mungu wako, Mungu akutie nguvu na Mungu akupiganie. Anasema na hiyo siku atauondoa uovu na atasababisha utagrow fat, utanenepa. Mungu akunenepeshe kwa jina la Yesu.
Yenye unataka ziende juu kabisa. Haleluya! So ni vizuri pia utumie mdomo wako vizuri, maana ukisema mimi sipendi pesa mingi, na sasa hivyo umejilimit. And the Bible says there is power in your tongue, iko uhai na uzima. Sasa ukiambia watu ati bora mimi nipate ya kulipa nyumba na kukula, tunakataa hiyo, tunanenepa. Haleluya! Lazima tuvuke mipaka. Acha kusema tu bora nilipe nyumba. Hakuna. Lazima tulipe nyumba, lazima tununue mashamba, lazima tukule vizuri, lazima watoto wasome, lazima tuvae vizuri, lazima tumwabudu Bwana. Bwana atunenepeshe katika huduma ya Kisima. Bwana atunenepeshe, Bwana atunenepeshe. Haleluya. We shall grow fat. Amen. But to you who fear my name, the Sun of Righteousness shall arise with healing in his wings. Anasema najua, unajua hii jua, wacha niwaambie, unaona hii jua vile huwa ina nini? Haikuangi righteous kwa watu wote. Watu wengine jua hii ni sumu. Sasa anasema atafanya jua itakumulikia wewe, jua la haki. Halafu atakusababisha alete uponyaji wa mbawa kama za ndege. Amen. Kuna mtu hapa anataka apone financially. Bwana atumanishe ua ya njiwa. Yaani hiyo njiwa ikuje na uponyaji katika hili. Anasema itakuja kama inakuja kama mbao. Haleluya. Kumbe nimegundua wakati unamuomba Bwana, wakati malaika wanakuja, they come with wings, wanabeba kikapu chako, wanasema pelekea fulani. Ndiposa watu wengi nataka niwaambie, Bwana wasaidie ili wakati mwingine msiwe mnakosa kanisani. Maana yaweza kuwa hii ndio siku yako ambayo Bwana ameleta mbawa za uponyaji kwako. Kuna jambo umekuwa ukiomba. Because Bible inasema Yakobo akiwa mahali pale akaona ngazi imetengenezwa kutoka chini mpaka juu. Akaona malaika wakishuka wanapanda, wanashuka wanapanda. The angels come because of you. Malaika usimuombe yeye, malaika ni servant wako. Wewe ndio mtoto wa mfalme. Sema amina. Sema mimi ni mtoto wa mfalme. Sasa malaika wanakuja kukuhudumia wewe. Sasa wewe ndio unaamurisha malaika. Ukiomba baba yako kitu, si unaona watoto wengine mlikuanga shuleni, alafu mfanyikazi ameandikwa, ambia nenda shule, pelekea mtoto, enda umchukue shule. Sasa wewe unaweza omba mfanyikazi aje na baba yako ndiye ametuma mfanyikazi akubebe. Sasa unapata mtu tu amekasema malaika, malaika Mikaeli shuka, amefunga kitambaa ya red, malaika Mikaeli shuka, malaika Yohana, malaika Maria. Huyo mtu amepotoka. Maana malaika huwezi ukamuomba, yeye ni mtumishi wako. Haleluya. Malaika wako atumwe na afike kwa jina la Yesu. Malaika wako alete vitu zako unenepe. Katika maombi yako unenepe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na jua la haki ifanye nini? Biblia inasema you shall trample the wicked, for they shall be ashes under the soles of your feet on the day that I do this, says the Lord of hosts. The Lord of hosts anasema Mungu wa majeshi. Amen. Anasema atasababisha adui wako watakuwa chini ya nyayo za miguu yako, kwa wewe tu kumshikilia na neno lake, kwa wewe tu vile hujaenda kwa mganga na hujaenda kununua kitambaa na hujaenda kununua maji matakatifu ya kufukuza wachawi na una chupa na mafuta ya usiku wa saa 8 ya bahati nzuri na una mafuta ambayo unaongezanga kitu fulani. Na unaona waganga wengi sana hata wamekuja kwa TikTok, ati unaandika jina ya mtu, sijui unapaka mate. Nilishangaa, nilikutana na hiyo kitu jana.
Hata sijui nilikuwa natafuta nini. Unapaka na kalamu na mate, sijui unafanya nini. Nikashangaa jameni, mpaka wachawi wenyewe wamekuwa international. Tunakataa mambo ya wachawi katika jina la Yesu. Ah, haleluya! Hey, matunda. Utaanza kuchawi matunda, wacha nikwambie, ati ukipaka jina ya matunda unaweka hivi, sijui unaingiza mpaka sijui wapi. Hey, sema hey, shindwe! Ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Hey, uchawi imeanza kwa simu. Ati unamfunga hivi. Sasa anasema jua la haki litakumulikia, baraka ya uponyaji itakuja. Alafu sasa anasema hivi tena, hivi ndivyo anasema, wewe chochote ambacho utakuwa unataka, mtu akikuendea kinyume, sio wewe kuchukua huyo mtu sasa unamweka chini, atichukua huyo mtu mweke kwa sasa matunda. Unawekaje mtu kwa kitunguu? Ati unamfunga kwa kitunguu. Wewe sasa wewe na kitunguu. Niliona mwingine ametokea Tanzania ati unatema mate kwa kuku, kwa kichwa ya kuku. Sasa kichwa ya kuku na wewe, kichwa yako na ya kuku. Ndio sababu hata watu wengine wametema mate kwa kuku. Kuna jamaa amenipigia simu akaniambia, Pastor, mimi nawacha huyu mwanamke kwa kitu moja. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia, aliniambia unatumia akili ya kuku. Uko na akili kama ya kuku. Apostle, ukiona hivi akili yangu ni kama ya kuku. Nikamwambia yeye ndiye amesema, hata mimi sijasema. Sasa kama mmegombana huko, mimi naweza semaje? Mimi nakuona tu wewe uko na akili tu sawa. Because kama ingekuwa akili ya kuku, ungekuwa unawalisha na kuwavalisha. Akasema ndio. Ilibidi niunge mkono ndio niokoe hiyo ndoa. Sababu sasa hapa alimwambia lazima utaniambia kama akili kuku ndio kuku inaweza enda ilipe shule. Huyu akasema hapana, kuku ndio inaweza yani. Amen. Na hata mimi nilikuwa napenda kukula kichwa ya kuku na joy. Sasa nikaanza kuimagine mtu akikwambia una akili kama ya kuku. Mimi na bibi wangu tunapenda kukula kuku kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Mama anasema mzee, ilikuwa tu hasira, sikumaanisha. Lakini ilibidi niingilie katikati na Mungu ametenda. Mnipigie makofi. Mnipigie makofi kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So anasema yeye ataweka adui zako watakuwa chini ya nyayo za miguu yako. Say, my father, my father, my enemies shall be under the sole of my feet. Kanyaga, kanyaga miguu yako, kila adui wa uchawi, wa miungu, wa mapepo chini ya miguu zako kwa jina la Yesu. Kila magonjwa, kila laana, kila laana, kila uchawi under your feet, under your feet, they will be ashes. We break them in the mighty name of Jesus. Tunawavunja chini ya miguu zetu wanaotuinukia bila sababu, bila makosa, chini ya miguu zetu kwa jina la Yesu. Holy Ghost! Hey! Piga Yesu nduru hapa. Our enemy shall be under. So I have come to realize why the enemies are defeating you. Wewe mwenyewe unaandikanga na kalamu nyekundu, alafu unaanza unawaweka chini ya miguu, unaanza unachukua chumvi mwenyewe, unawasokota, unatafuta sewage na chupa unaingiza ndani, unawapindua, unabadilisha mavazi. Mpaka kuna pasta mwingine aliomba maombi, nikampata amebadilisha kanzu. Nilienda huko kuomba juzi wakati nilipata shida fulani, nikaamua nikakuja hapa tukaomba. Nashukuru sana, pigia Pastor Milka makofi. Nilipokuja hapa nikatoka, Mungu akanisaidia. The following day nikaenda mahali nikapata huyo pastor amevaa kanzu, lakini amevaa opposite, yani ya juu. Hata sikuomba sasa, nikasimama. Roho wa Mungu akaniambia hapa, toka. Vile haka naomba, anachukua picha ya huyo mtu sio amekombolewa, anaipitisha hivi kwa miguu. Watoto wa Mungu, Mungu anawapenda. Wengine wenu kumbe mngekuwa mmeisha. Hata kama mngekuwa pia mmejichanganyako kidogo, mimi nakwambia ungekuwa.
Kuna watu wanakombolewa kuombea watu vibaya. Sema nitaishi mimi kwa jina la Yesu. Uishi kwa jina la Yesu. Pesa zako ziishi, uishi, Bwana akupe miaka mingi. Haleluya. Sasa nikashindwa, huyu mtu amepindua kanzu ya red Juliana upside down. Yaani vitu zangu zitakuwa zinaendanga tu hivi. Unajaribu kuuza hii upside down. Unajaribu kufanya hii. Yule mtu aliyekupindulia kanzu, sema Bwana Yesu, anayeniombea kinyume kuanzia leo, na huo mtego na hiyo shimo na hiyo maji wateleze wenyewe mpaka ndani ya shimo. Wanaonitafuta pasipo na sababu, piga mikono yako. Wanaokutafuta pasipo na sababu, wanaotafuta nyumba yako, wanaotafuta watoto pasipo na sababu, wanaokutegea mitego chini ya siri na kukuchimbia mashimo, wakamatwe wenyewe. Moto wa Yesu wanase wenyewe. Zaburi 64, wakamatwe wenyewe. Mishale wanayokutumia wakamatwe wenyewe. In the mighty name of Jesus, by God, Holy Ghost, Holy Ghost, Jesus, fire. Watu wanaombea tu watoto wa watu bure. Sasa na ndio nimekuja nikagundua, saa zingine usilaumu tu mtu, na hata kama mtu alikuwa mzuri pengine, especially kwa mfano sisi wazee. So wazee sisi ndio tunanaswa. Unaweza kupata tu mtu alikuwa mzuri, mnaishi na yeye, maybe alienda akakorokewa mahali. So usiende kukomboa mtu wa kanzu ya red huyu, aanze kugonga tu huyo mzee. Utafika mbinguni watakwambia huyo mtu alikorokewa ndio mkakuwa hivyo. Wewe sema amina. Apostle, na ndio nimeweza sema hivyo. Nimesema mimi niko nafundisha, nasema ni kukorokewa, mtu alikorokewa. Unajua kuna tofauti ya mtu kukuacha na akose kukuhudumia na ako na pesa aende na kiburi yake. Unajua kuna kiburi, lakini kuna mtu amekorokewa mahali, ameenda kazini, kama mahali tulikuwa tunafanya kazi, ukiuliza Masi, uchawi ilikuwa juu, watu walifungwa, watu walikorogwa. Hata sisi ni bahati tulirudi nyumbani. Ni Mungu aliona watu hawa, huyu Masinde ni kufungwa atafungwa hapa, ndio uhubirie watu nguo. Nitoka hapo nikatolewa bila kuangaliwa nyuma. Mnipigie makofi kwa sababu Mungu kama hakuniokoa, labda huyu mama, labda ungenipata sasa. Sasa ungekuwa unalia tu machozi. Na sasa sijui ungekuwa umeombewa na watu wangapi sasa. Hata wale wa kanzu ya red ungekutana na wao, sababu unataka mzee arudi. Na ni mzee kumbe ni kukorokewa, alikorokewa. Sema Bwana Yesu, unisamehe Bwana. Wanadamu tusamehe watu, ndio Mungu atusamehe. Ndio unasikianga tu mimi nasema samehe mtu. Sababu saa zingine ukiangalia unaweza ona tu mtu tu akili timamu huwezi fanya hivyo. Huwezi. Uache tu msichana wangu kama Brenda huyu vile ako tu maua hivi. Niko soko. Ni hadi kitu iko soko. Hapana. Ni kukorogwa tumekorokewa. Wangu tuombeeni, na mkiombea mzee kama uko naye unashikanga kichwa, maana wanakoroganga kichwa ndio tunashikwa, alafu tunapotea njia. Na kila mama ashike kichwa yake aseme naombea mzee wangu. Justina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema you shall trample the wicked, for they shall be ashes under the soles of your feet. Haleluya. Anasema tu bora tukumbuke sheria ya Mungu aliyotupatia. Amen. Sheria ya Mungu nani haijui? Kila mtu imeandikwa hapa. Amen. Usiende hivi, usifanye hivi. Sheria ya Mungu ikiwa na wewe. Ndio unaona mimi sipendi kama kuna kitu apostle anachukia. Hapendi fitina. Mara mimi nakuhubiria hapa uko na sheria ya Mungu, alafu mtu anakuja kuniambia, unajua nimeona fulani. Mimi sijakutuma. By the way, kuanzia leo siku yenye utaniambia umeona fulani Mahali fulani kona mbaya. Sasa wewe kona yako ni gani? Ndio ukamuona huyo kona mbaya. Lazima pia uniambie kona yako ni gani ndio ukaona huyu kwa kona. I have not said, I preach the gospel to you all. You are my children. When you go out, the word, you are the child, it will keep you. Nikiona bado hiyo neno nilisema tena, utarudi hapa tena, nitasema tena na tena, mpaka nitasema mpaka nizeeke, mpaka kichwa ikuwe nyeupe, labda utasikia ukiwa na miaka 77. Nani mimi nikuhukumu wewe? Labda utasikia ukiwa na 77 years ndio sasa itaingia. Amen. Sasa nyinyi wote ni wangu, ufanye mbaya ni wangu, vile unapigananga kwa plot hivyo, wewe ni wangu tu, tena nitakuja, maana wewe ni wangu. I must protect you. Kazi ya baba ni kazi ngapi? Wale wa kuandika andika chini. Kazi ya baba ni ngapi? Amen. Kazi ya kwanza ya baba ni kuprotect. Baba anafanya nini? Ana protect. Vile uko Kisima hapa, bora uko ndani hapa, hata kama wewe ni mbaya, watu wameona yako ni red kuliko yangu, wewe ni wangu. Kuna watu wengine waliambia Joram, huyo mzae hata usimpeleka hata tena. Joram akawaambia, mimi chenye najua, hata muongee mazuri mabaya, kile najua huyo mzee ndio baba yangu. Hapa nyinyi tumekuja kufanya kazi. Wanaambia Joram ati atoe fungu la 10 kwao. Angalia wale wakora. Joram ndio huyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Identity ya kwanza ya baba ni protect. Na lazima mimi ni kuprotect. That's why I must have a fair, fair and fair what? Na ndio unaona unaweza niletea kesi na mimi hiyo kesi nikugeuzia. Sasa chungana, by the way wale wanajua mimi huwa nakugeuzia kesi. So tafadhali ile unaonanga baki tu nayo, sababu utaaibika. Utaaibika na mimi pia. Na unajua utaaibika aje? Utaniambia ukimaliza na nakwambia enda hapa kwa Mkisii ulete soda. Ukienda hivi na napigia huyu, namwambia kuja. Namwambia sasa kesi ndio huyu, sema sasa yote. Mwaga unga sasa. Sasa si unaona kesi itakushinda. Utatoka useme huyo pastor huwezi mwambia kitu, huyo pastor anapenda watu waovu. Mimi sikukutuma. Na hakuna mtu mkamilifu. Kwanza Kisima hapa tuko na wagonjwa, sisi wote ni wagonjwa, tuko hospitali. Sasa tafadhali ukiingia hapa, sisi ni wagonjwa, tunataka nani? Daktari Yesu, tabibu wa karibu atuponye. Wewe mgonjwa unaweza onaje magonjwa ya mtu mgonjwa mwingine? Amen. Hallelujah. Sema Yesu nisaidie. Ya pili, baba anapeana identity. Anapeana identity. Baba anapeana protection, lazima protect. When you have a father, you are protected. When you have a father, he gives you identity. Ndio sababu anaitwa Chora Mdogo Onzere. Unaona hiyo jina Onzere? ID, identity. Na ukikuja Western, nashukuru Mungu, magharibi mwa Kenya kushika ID, machifu wa huko sijui kama walipewa nini. Yaani unajaribu kuambia chifu, mimi nililelewa na mama. Chifu anaruka juu mpaka anakaa kwa meza, anakuambia identity. Kurudisha tena. Tena unarudi unasema nimelelewa na babu ndio alikuwa ndiye, au anakuambia na wale wazee Mungu aliwabariki mkazaa watoto wenu, wakati watakuja ID, tafadhali tusiwasumbue, kwa sababu wale watu wameteseka kutoka kwa tumbo mpaka amefika 18 years, mpatie tu ID aende, sababu kupata ID, a father gives an identity card. Ndio unasikia ID card. So a father will give you identity. When you have a father, you have identity.
Hapo ndio sisi wazee tunakuoneanga. Mama, hata ununue vitu ijae kwa boma. Amen. Ukikuja hapo maua mama amepanda huko nyumbani, amefanya nini, amefanya vitu. Unafikiri hata ukiuliza kwa hiyo kitu watakwambia ati naenda kwa Dorcas, hata hawamjui. Hawamjui. Na Dorcas ndiye analipa, anapanda maua, ukipanda haraka anamwagilia. Jamaa mwenyewe niko ninaongea kwa simu, halo, Bwana Yesu asifiwe. Hata sijui maua yenyewe imetoka wapi. Identity. Bwana akupatie identity kwa jina la Yesu. Wale mmesahauliwa, Mungu akupatie jina. Wale mmekataliwa, Mungu akupee jina. Wale mlioachwa, Mungu akupatie jina. Wale mmenyanyaswa, Mungu akupatie jina. Sema Bwana Yesu, nipe jina kwa jina la Yesu. Ukatajwe kwa watu wakubwa, tajwa kwa watu ambao wasiokujua, tajwa mahali ambapo watu wamenyamaza. Kuna watu wamekunyamazia, wako na baraka zako. Ninatuma jina lako katika hiyo ofisi, katika hiyo kampuni, katika jina la Yesu, wacha utajwe. Haleluya! Watu wakutaje. Some of you ni kwa sababu majina zenu watu waliwataja vibaya. Mko hapo kwa hiyo hali kwa sababu kuna mtu alikutaja vibaya. Na ya tatu, inheritance. Amen. Baba anapeananga urithi. Ukiwa kanisani hapa, mtu mwenye anaweza kukufanya mambo yako iende vibaya ni huyu apostle huyu. So ukikaa na mimi usinisumbue. Na tena mwenye atakutamkia maneno yako yaende vizuri ni huyu. So nimebeba nini? Laana na baraka. Ndiposa umeona hapa inasema katika 4:6 nitarejesha 4 mstari wa 6 Malachi, and he will turn the hearts of the fathers to the children and the hearts of the children to their fathers, lest I come and smite the earth with a curse. Ndio laana isipatikane, moyo wa baba na mwana lazima ikubaliane. Ndio unaona tuko naendesha kazi hii, baba na mwana tumekubaliana. Kama hakutakuwa na makubaliano kati ya baba na mwana, ni nini itatokea katikati? Laana. Na ndio unaona kosana na mtu mwingine, lakini usikosane na pastor. Amen. Kosana na mtu mwingine, maana huyo mtu mkikosana, huyo ni ndugu yako, dada yako. Ukikosana na pastor, yeye atatamka kitu na itakusumbua. Watu wengine katika kanisa, unaonanga mtu anashiriki hapa, unamuona kwa hii kanisa, anaweza kuwa pastor aliongea maneno juu yake. Ndio unaona usisumbuange kanisani. Na unajua sitakuongelesha kama mimi apostle. Ukiona apostle anakuongelesha na anakurebuke na ukae, ninakupenda, lakini kama sikutaki nitanyamaza. Sasa usionege maji yenye imenyamaza ukasema umeishinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio laana isikuwe kati ya baba na mwana, lazima tutamke baraka. Bwana Yesu asifiwe. So kanisa la Kisima ni la baraka. Hapa ni kurebuke, correction, forgiveness, submission, na unasonga mbele.